Ye mwenyewe labda pengine ye kama yeye alijisikia vibaya, lakini mimi wala hata sijaongea chochote.
Sasa na habari huyu hataki sehemu atakasirika nini?
Ikitokea project nyingine Harmonize anakuhitaji, wewe utaenda tena kufanya naye?
Yeah, mimi nachoangalia tu ni maokoto.
Pesa, maokoto.
Yeah, kama maokoto yako mezani.
Roja, hata wewe ukitaka kumhitaji huyu maokoto tunakuletea.
Hata Roja ukiniletea hata sasa hivi wewe ukiwa una tatizo, una tatizo la figo hapo au sijui ni kidney, ukiniwekea pesa mezani nakupa kidney.
Tunasikia una shughuli kwako, mjomba wako anaoa. Nasikia mama kafunguka. Acheni maneno maneno nywa wapambe wa bichwa. Huyo kila kitu. Sasa mnamsema.
Nakupa kidney yangu ukiweka maokoto mezani.
Hey, Harmonize huyo. Hebu mkaribisheni. Karibu bwana, Konde Boy bichwa, njoo. Usemi, fungulieni mlango. Ni sasa mnaona Harmonize apige apindui, njoo bichwa.
Malaika kastuka.
Malaika. Kuna yule
Malaika, kuna watu wengi wanapenda umbo lako the way ulivyo, lakini kuna watu wengine wanaonekana kukuattack kwenye comment.
Okay. Wanaoniataki wamejaa DM kibao, wananiomba namba za madokta na za magirlfriend wao, wapeleke magirlfriend zao.
unaona?
Wanaomba namba wanaume, namba za dokta.
Funguka. Haya, unaona?
So
Vichogo.
sikasiriki wala si ni jambo ambalo alinikati, naona tu ni sawa.
Sawa sawa. Very good. Wazungu wanakuambia very good is nice.
Wanaomba namba za dokta wa nini?
Na dokta wake yuko Marekani.
Wanaongea vitu vingi DM.
Vingi tu.
Yaani kwamba wao wanafuata namba za dokta
Kwa hiyo
Oh, mdomo wake malaika sio kafanyaje, yani mwingine yani vitu vingi.
so
Una akili sana.
Labda mtu mwingine anaweza akauliza akajiuliza mara mbili mbili, asema namba za dokta, labda pengine wakahisi kwamba surgery, labda dokta wa surgery au ni nini.
of course anaomba namba ya dokta wa surgery, lakini madokta amejaa kibao kwenye Google manini.
Ni sawa, sawa. Mwambie dokta alokufanyia wewe alipataga ajali.
Sina sababu ya kukupa mimi namba ambayo
Kwa dokta wako.
ya kwa hiyo mi watu wakisema wakiongea sijali.
Wakati mwenyewe ulimpata kwa tabu.
Yes. Surgery ni kweli nimefanya na siogopi kusema nimefanya surgery.
Wanahabari.
Yeah.
Anaponiambia ajali mimi hadi naogopa, cheki lilivyo.
wanasemaga surgery zinakuwa za gharama nyingi sana. Unaweza kupiga kwako shilingi ngapi labda?
Yes, surgery ni za gharama nyingi sana na yani sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo ambao hawezi kufanya watabaki wakiwa wanaongea vibaya.
Malaika hilo, gharama za sajili waambie nyumba Mbezi Beach.
Yes.
Gharama ya sajili ni nyumba Mbezi Beach iliyo karibu na bahari.
Yes.
Ongea ukweli dadangu. Wakati wako waumize hawa nyoa tweet pop Twitter haya.
So surgery ambazo ni za dola 1000, 2000, no.
Za mchezo mchezo. Sio sajili za tufudenke.
Na kuna wengine wanasema kwamba mwanamke akifanya surgery anakuwa hawezi labda kupata ujauzito, mtoto na vitu kama hivyo.
No, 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 no.
Uambii una miezi mitatu hapo.
Mimi
Uambii.
Kwamba wewe Malaika hapo kama umefanya surgery it means unaweza ukapata pia ujauzito.
Naweza.
Na surgery zipo ngapi ambazo wewe umefanya? Na unasema
Ah, please.
Kwenye mwili wako.
Hizo ni private party.
Roja kama dokta mwanahabari sajili.
No, by the way ametupa exclusive. Unajua Malaika hajawahi kuzungumza hata siku moja. Hii ni exclusive kwamba official Malaika kwamba amefanya surgery.
Ni kweli.
Sasa tunataka kujua, unajua wakati mwingine tunaonaga wanaenda wanafanya surgery ya awamu, anaweza kufanya
Kuna ile like wale ambao hawajajaliwa kupata pesa ya kwenda kufanya surgery waje J5 watapata vitu ambavyo vipo kama surgery. Kuna masilikoni, kuna vigodoro, kuna nini.
Ana akili huyu.
Kwa hiyo sawa.
Sema leo nipe hela leo tutagombana.
Kwa hiyo wanakaribishwa J5, wanapata hivyo vitu vya surgery. Maziwa wanaweka vigodoro nini kila kitu. Yes.
Mpo madada J5.
Yes.
Malaika anakuheshimisheni. Ana akili huyu.
J5 mtu anaweza kahisi location ni sehemu gani na
Okay. J5 Lingerie tunapatikana Kariakoo, Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendo kasi, ndo ambapo duka lilipo. Ukifika hapo utapata huduma zote, bidhaa zote za nguo za ndani, za kike na za kiume. Bila kusahau kama Malaika alivyosema, jamani kuna vigodoro, yani silicone natural look, yani mtu akikushika kwenye nguo hawezi kujua kabisa kama umevaa hizo shepa.
Kwa hiyo badala ya hivyo vitu vingine unaweza ukaenda J5 ukapata muonekano kama Malaika Cute.
Mimi umenifurahisha wewe.
Yes.
Malaika, kama litakupendeza, umekuwa unaficha ficha sana shemeji yetu na umesema mimi namjua, lakini sina uhakika ni huyo ambaye pia mimi namjua mimi.
Hivi unaweza ukatupa exclusive hiyo pia kwa mara ya kwanza tukamjua shemeji yetu? Nakumbuka wakati tunafanya ile divorce party pale warehouse, tulituambia kwamba anakuja, lakini at the end of the day hakuja. Unaweza kutupa exclusive labda ni Mtanzania ama ni huyo ambaye tulikuwa tunajua ni wa nje na nini, mtu maarufu, mfanya biashara mkubwa labda pengine
Mwambie mtu hali ya kawaida tu.
Ni mtu wa hali ya kawaida.
Sema aliamua kunipenda.
Yeah.
Mwambie dadangu.
ndio huyo huyo ambaye namjua mimi.
Huyo huyo.
Ndio huyo Roja mjui kwani alokupa lift juzi Madale? Huyu bwana huyu kwani unazunguka na habari? Mwambie yule alokupa lift Madale. Tena shemeji ndo alianza kumstua. Roja, umenisahau? Mimi si ndo naleta hela ya vikao.
Ni kweli.
Malaika, mwanzoni juzi hapo tulikuwa tunakuona uko karibu sana na Mwijaku. Lakini siku hizi kama upepo badilika, uko karibu zaidi na Doto.
Ah.
Gombanisha. Mwacheni jamani. Dada kashasema sajali yake hela nyingi basi.
Ngoja basi Doto atuambie Malaika.
Si tuko J5 Linges, usitutajie mtu kampeleka mjini, mtu ambaye ana elimu anakaa kwa kubahatisha.
Ah.
Si tuko J5 Linges, dada ongea kuhusu mambo ya chupi vigodoro.
Unamkataa tena na Mwijaku si mwanao?
Simjui tena samani, nitaondoka kwenye hii kikao jamani. Msinitajie mtu simjui. Msinitajie mtu ambaye hayupo kabisa kwenye akili yangu, ni shetani. Endelea dada na matangazo. Malaika, umemwambia sajali yako ya nyumba eh? Mjibu vizuri Roja. Sajali anataka kujua bei gani.
Subiri. Mimi
Lakini usiwaambie wataona donge. Watakusumbua sana. Wana habari, tupeni maswali.
nachoona cha muhimu ni kufanya kazi, milango iko wazi. Makampuni yote mnakaribishwa kufanya kazi na Malaika.
Sawa.
Yes.
Jamani mje, wadhamini, masponsa, Malaika yuko live.
Tufanye kazi kama mama yetu Mama Samia alivyosema, hapa kazi tu, kwa hiyo tufanye kazi.
Tufanye kazi. Sawa sawa.
Yes.
Ubalozi wote anatangaza, uwe na majeneza yako tutakutangazia. Hatukatai, nao biashara.
Tuna swali la mwisho kule.
Okay, Malaika, mimi na swali kwa sababu umeeleza the way ambao uliofanya surgery yako, lakini pia kuna kauli ulisema, kuna Mwijaku alisikika akisema kwamba wewe kwa wiki unaenda chooni mara moja, masuala ya haja kubwa. Lakini pia kuna ambao wanadai kwamba surgery uliyoifanya pia inakutesa, yani kuna maumivu ambayo unapitia na vitu kama hivyo. Labda hebu viweke wazi hivyo.
Jamani, mtu anacheka anakunywa chai hapa, tumekuja hotelini kasha kunywa chai mara tatu. Kala maandazi, vitumbua, inamtesani jamani.
Usiamini vitu.
Mtu ananenepa, mtu anafurahia maovu. Leo unamwambia inamtesa. Jamani. Hapa jana naenda kutunulia lunch, dinner lunch size. Malaika hilo cheki lilivyokaa. Jamani, unajua naonaga uongo.
Sasa
Clear the air kweli Malaika, hiyo kauli ya Mwijaku aliwahi kuzungumza kwamba wewe nyumbani kwako hamna washroom.
Nataka kujibu.
amna, ni masiala tu, sio kila kitu cha kuchukulia serious.
Jamani wanahabari, mbona mnamwangamiza huyu dada? Hivi kuna mtu asoenda haja?
Sio kila kitu cha kuchukulia serious, ni masiala.
Sasa angekufa huyu na tumbo lake ili anavyokula.
Yeah. Kama mimi nilivyotania before. Yeah, huwa tunatania.
Alivyotania Harmonize yuko naye kumbe.
Sipo naye.
Upo naye? Nishasahau. Jamani J5 Lingers eh? Nepi nini sidilia vigodoro. Huko naye kwa kuleta hapa.
Okay, sawa Malaika, tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, labda kuna offers.